Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha music. Leo tunamwangalia Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema kama nipe nyendo za roboti. Tetema nikupige kiwembe tetema. Manake nini? Huu ni wimbo unaohusu yani sehemu fulani za mapenzi, ukiwa wewe na mpenzi wako jumla, yani upo na mpenzi wako sehemu fulani, chumba fulani hivi, mnaongea mambo yenu, mnacheza ile kibida mkoi, ndo manake hiyo. Yani manake tetema ni hakuna mtu mzima au mwenye elimu anakuwa mtoto mdogo, anakuwa mjinga kwenye kitu mapenzi. Mapenzi yameshika nchi, mapenzi yameshika dunia, mapenzi yameanza tangu na tangu wakati Adamu na Hawa wameumbwa, na inafahamika kuwa tunda la uzima ni lipi? Ndilo aliyokula Eva akipa mume wake. Leo ni nani? Ni tunda gani lipo katikati ya kuhusia? Na walipokula ile tunda, manake ni kwamba alianza kujitambua kuwa wapo uchi. Manake sasa akawa anatetemeka. Alivyokuja Mungu akamwita Adamu, akasema Adam, Adam. Adamu akajificha, akasema Adamu uko wapi? Akaitika ipo huku. Mungu akajifanya kama muone, akasema uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Mungu akasema, Adamu akasema nimejificha, niko uchi. Adamu akawa anamwogopa baba yake, lakini Mungu akamwambia hivi, unasema uko uchi? Ni nani nikwambia kuwa upo uchi? Akasema baada ya kula tunda lile la katikati ulioniambia nisile, mke ulionipa mwenyewe, najitambua kuwa niko uchi. Sasa shetani akaingia kwa Eva akamwonyesha kitu, na vile vile hao na Adamu akafanya hivyo. Wala si uongo, ni kufikiria jinsi unavyojifikiria kuwa tunda la uzima ni maana yake gani. Sasa ukianza kuangalia maana yake tetema ni kama fumbo iliyofumbwa na Mungu, kama iliyokuwa na fumbo kusema tunda la uzima. Tetema wametufumba, lakini katika kutufumba ni ukweli kwa watu wazima kama sisi, kama mimi FABIDIGO naelewa, na mimi mtunzi vile vile naelewa kuwa tetema tupo sehemu fulani na my baby na my darling, my fiancé, my darling, my baby. Nasema tetema baby akinipa vitu vingi na vionjo vitamu sana mpaka watu tunawasahau, tunasahau vitu vyote duniani. Najikuta nimezini au nimefanya dhambi, naenda kutubu kwa Mungu. Dhambi kuzini ni dhambi, na usipende kutetemeka kila siku, michepuko utapata ukimwi, yani ni waya, yani ngoma. Utausikiliza ule wimbo wa Feruzi ulioimba starehe. Ukipenda kutetemeka, usitetemeke kama Kagere, usitetemeke kama Makambo wa Yanga, usitetemeke kama wachezaji wengine wanavyotetemeka kupiga nyavu. Nyavu ni mbaya jamani. Endelea kusubscribe TV yetu, tunakuletea uondo na uondo na utamu utamu. Maana yake teteme, tetemeke na dali wako, sijui anaitwa Habiba, sijui anaitwa Neema, sijui anaitwa Ashura, sijui anaitwa Nana, sijui anaitwa FABIDIGO, sijui anaitwa Shaloni, sijui anaitwa Godia, sijui anaitwa nani. Ni jina langu nikitaja Tetema, mama Tetema, Tetema.